Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama unavyoona hapo mbele, leo hii tupo na dada yetu. Kwa majina yake atatuambia mwenyewe anaitwa nani, anatokea wapi, anaishi katika mtaa gani, nyumba gani, na ni mkoa gani ambao anaishi kwao kabisa. Dada yetu bwana amekumbana na mkasa mmoja mkubwa sana, kwa sababu katika mkasa wake kitu ambacho ashawahi kufanyiwa, ashawahi kubakwa na mwanamume aliyembaka ndo mwanamume ambaye anamuumiza kichwa mpaka sasa, kwa sababu toka siku ambayo amebakwa ametokea kumpenda mpaka sasa. Atatueleza kwa sababu kuna vitu vingi. Nachoomba tu kaa karibu na kifaa chako ambacho kina support channel yetu, ili uweze kusikia kila kitu ambacho atatuambia. Inawezekana labda kuna kitu tutajifunza, kwa sababu kwenye maisha tunajifunza kupitia watu. Sister, mambo vipi?
Safi.
Ese, vipi lakini biashara zinasemaje?
Biashara kama kawaida zinaenda fresh.
Mbona umekuwa mnyonge sana?
Nimekuwa mnyonge kutokana na mkasa wangu, yani ni mkubwa sana na unasikitisha.
Da, ese, pole sana. Da, ese, tungependa utuambie kiundani zaidi ilikuwaje kwaje hadi ikafika hiyo hatua, na kwa nini unampenda mtu, na kwa nini kukampenda mpaka mtu ambaye akakufanyia kitu ambacho kifai katika jamii. Umetoka kumpenda. Tunaomba tu tufafanulie vizuri ili kila mtu apate kuelewa kinachoendelea juu yako.
Yaani kusema kweli sielewi ni nini kimenishawishi mpaka kumpenda huyo kaka, maana toka hali ile alionifanyia nimejikuta tu nampenda ghafla.
Na ilikuwaje kwaje mpaka kafikia hatua alikubaka? Vipi, mlikutana katika mazingira gani na ilikuwaje kwaje yani mpaka ikatokea ikawa hivyo mpaka ikakupata majanga kama haya?
Mimi nilikuwa kwenye safari zangu na sikuwa peke yangu, rafiki yangu. Ila rafiki yangu tuliachana njiani. Tumeachana njiani kama nusu saa, yani kuachana na rafiki yangu, mimi nikapita njia yangu na yeye njia yake. Katika hiyo njia nilopita kuelekea sokoni kuna kama barabara afu pembezoni huku kuna msitu. Ghafla nimesimama barabarani, kwa mbele namuona kama kuna mkaka anakimbia mbele yangu, ananifuata mbele yangu, yani kama anahema hivi. Akasimama mbele yangu, nikamuuliza nini shida. Nashangaa haongei. Kanivamia ghafla, hapo hapo akanibaka.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo ukupata hata nafasi labda chance ya kukimbia au kumzidi nguvu, au alikuwa na nguvu sana kuliko wewe?
Sikupata chansi na wala hata ningesema nimepiga kelele, lakini sikuona msaada wote kutokana na hiyo barabara yenyewe ni poli, yani katikati.
Vipi baada hilo tukio kutokea, ikaweje? Aliondoka na kukuacha pale ama ukachukua uamuzi, yani ilikuwaje wewe na wewe pia ukachukua uamuzi gani?
Yani yeye alivyomaliza hilo tendo akaondoka na akakimbilia msituni. Na mimi hapo hapo nikaondoka, sikuenda tena sokoni, ikabidi nirudi nyumbani.
Na wewe kijana ni kijana ambaye sura kwako ni ngeni kabisa, ama ni mtu ambaye haonekani kuwa na mbali na unakoishi?
Huyo kijana nilishai kumuona, ila nilimuonaga mara moja. Ndo katika hilo tukio lilotokea nimemuona tena mara ya pili.
Ikawaje baada ya hapo, baada ya kurudi nyumbani?
Baada ya kurudi nyumbani sikumuhadisia mtu yoyote, nikakaa nalo tu kimya, lakini ile hali ikawa inanisumbua kwa kipindi kirefu. Yaani najikuta sometimes nakaa namuwaza huyo alonibaka.
Na nyumbani unaishi na nani?
Nyumbani naishi na wazazi.
Vipi baada ya kufanya hilo tukio, natumai kabisa hali yako haikuwa sawa kama vile ulivyokuzoea. Vipi, hakuna maswali yote ambayo ashaye kukuuliza hapa mzazi?
Hapana, sikuwahi kuulizwa swali lolote kutokana na sijai kuonyesha hofu yoyote, yani wasiwasi, ila tu kinachonisumbua nikilala usiku namuota yule mtu alonibaka.
Aisee. Ukilala usiku unamuota yule mtu ambaye alikubaka. Kwa sasa inakuwaje kuwaje hapo? Inawezaje kuwa hivi kwamba mtu aliyekubaka ndo mtu ambaye unamuota kila siku? Unamuota kwa ajili ya nini? Unamuota akikufanyia mabaya au kuna kitu kingine ambacho unakita tofauti na hicho ambacho nakifikiria?
Yaani niseme sio nimetokea kumpenda. Yaani toka alivyonifanyia hilo tendo nimejikuta nampenda sana.
Aisee. Kwa hiyo umejikuta unampenda sana. Da. Kwa hiyo ikaweje baada ya kuwa katika hali hiyo ambayo ilikuwa inakutokea ama sijui ndio inakutokea mpaka sasa. Wewe binafsi ukachukua uamuzi gani baada ya hapo?
Sikuchukua uamuzi wowote, ila nilijaribu kumtafuta, nilijaribu kupita mpaka ile eneo la tukio, kwa nini hii imekuwa hivi? Na nimeshindwa kuripoti hata polisi kutokana na nishaingiwa yani tamaa za kumpenda. Na ndo hicho kinachoniumiza kichwa. Na kuna siku nilikutana naye nikamsimamisha, nikamuuliza imekuwaje, kwa nini unifanyie mambo kama yale? Alafu ulivyomaliza, yani ghafla tu umetoweka katika mazingira ya kutatanisha, yani sijaelewa ulivyoondoka ondoka. Hakunijibu chochote.
Na ulikutana naye sehemu gani?
Barabarani?
Labda ushawahi kufanikiwa kupata sehemu ambayo anaishi?
Hapana. Sijai kufanikiwa, maana nilimuonaga tu siku moja na nilimuona tu barabarani pia. Yaani hiyo siku ya kwanza kumuona kabla ya kunibaka, nilimuona tu barabarani.
Vipi, ushawahi kufanikiwa kupata mawasiliano yake, labda mawasiliano ya simu?
Sijai kufanikiwa, natoka nionane naye tena hiyo tukio lilivyopita, haonyeshi ushirikiano wowote na nishamtamkia pamoja na kitendo ulichonifanyia, lakini mimi nimetokea kukupenda. Haonyeshi ushirikiano, hanijibu chochote.
Wewe unahisi ni kwa nini unampenda?
Yaani sijui kwa nini nahisi nampenda. Sijui ni kwa sababu ile tukio lilivyotokea. Yaani sielewi shida ni nini.
Aisee. Labda ushawahi kupata ushauri labda kumwambia rafiki yako yeyote yule, labda kupa ushauri ufanyeje, au weza labda kuna mambo ambayo yameingiliana kati ambayo sio mambo ya labda kuna nyuma ya pazia ambayo kuna kitu ambacho kinaendelea.
Sikuwahi kuongea na rafiki yangu yoyote kutokana naogopa, yani naona aibu nikianza kuongea nilibakwa, naona aibu, naona kama nitajifedhehesha. Hivyo tu.
Kwa hiyo siri umebaki nayo mwenyewe.
Ndio.
Na ushawahi kumfuatilia huyu kijana maisha ambayo anaishi, pengine labda anaishi na mke wake au anaishi peke yake? Ushawahi kufanikiwa kufika sehemu ambayo anaishi?
Sijawahi, yani hata anapokaa sipajui, ila tu nakutanaga naye barabarani.
Unajuaje kama hapa atapita muda fulani, atapita muda fulani mpaka uje kukutana naye? Na je, akija kubadilisha njia utafanyaje?
Yaani huwa tu nafanya kubahatisha. Nafanya tu kubahatisha, yani nafanya tu kumtafuta. Na ghafla tu nikikutana naye anatoweka.
Na haoneshi nia yoyote kwamba anakutaji kimapenzi aliyokuwa alikufanyia hicho kitendo?
Haonyeshi chochote. Mimi nimemwambia kama umeamua kufanya kitendo kile, nimeridhia basi turudie tena, haonyeshi. Mimi nimekupenda, hanijibu chochote.
Daise. Kwa sasa hii hali inavyokutesa, sijajua unapata maumivu kiasi gani na unaathirika kiasi gani. Na vipi kuhusu pengine labda biashara zako ambazo unafanya, zinaenda sawa kweli?
Biashara zangu zinaenda sawa, japo sio sana kama mwanzo.
Imekuwa tofauti sasa hizi. Daise. Vipi kama ningekushauri labda ili swala Ungemueleza labda mama angekushauri kitu pengine labda, au kama ni maombezi angefanyika kwako.
Yaani mpaka nimeamua kutoa mkasa huu, nimeona nimeshindwa, bora nieleze ndugu zangu, nimweleze mama yangu wanisaidie.
Mama hujawahi kumwambia lolote?
Sijawahi.
Ila una mpango kwenda kumwambia?
Ndio, na mpango huo.
Da, ise. No mwanaume ingekuwa inawezekana kumpata huyo mwanaume naye pia tungempata, tungejua kinachoendelea kwa upande wake. Sasa sijajua utatusaidia vipi kumpata huyo mwanaume na hali ya kuwa nawe umesema kwamba huwa anapatikana njiani. Unaweza pengine labda ni siku gani ambazo unahisi labda huwa anapita hiyo njia?
Mimi huwaga nakutanaga naye Alhamis katika hiyo njia, Alhamis jioni.
Oh, Alhamisi jioni ndo huwa anapita hiyo njia, ndo huwaga anapatikana kuna hiyo njia, si ndio?